Mimi mpambanaje.
Na wewe kama msanii, changamoto usanii, najua lazima usanii kuna changamoto, sijui changamoto gani wewe kama msanii wa Busia unayokumbana nayo katika uwanja wako wa Bongo. Kwanza wewe unaimba wimbo wa Bongo, si ndio?
La music yes, ndio aina hii ya muziki.
Nasema wewe ni mtu wa wanadada, mabinti, yani sasa unaweza sifia binti mpaka awache mumewe ama
Tena kuachana.
unajua wengine wasanii naona na mstari zingine na zingine ambako unapata mko kwa nyumba lakini mke anashindwa tu ameimba. Yaani mke ameshindwa tu amepeleka akili yote kwa wimbo wa msanii. Sasa mimi najuanga msanii anza nyang'anya mtu mwanamke. Sijui kama wewe ama ushawahi nyang'anya mtu.
Yeah. Ni mambo hayo sipo, au ndo wananinyang'anyaga.
Wewe nyang'anya.
Au ndo wananinyang'anyaga, so mimi kunyang'anya mtu wangu.
Changamoto wewe kama msanii, changamoto lazima kuna changamoto ukumbana nayo hapa Busia.
Changamoto zipo mwanangu. Na changamoto zipo nyingi sana sasa. Changamoto ya kwanza unakuta ni kwenye haso zangu, umeona? Nimejipambania. Nimekuta elfu ngapi kama hela za studio, siwezi sema pesa ngapi yani.
Yeah.
Nimejipambania, nimepata hela studio. Nimeenda kwa studio. Unajua producer hapa Busia, wako wapi amani, wako wapi? Wanaendekeza pesa.
Lazima hawezi kushauri yani jinsi ya kusambaza hii wimbo pale kwa mtandao.
Hao wanaendekeza maokoto.
Hao watu wanachukua maokoto, wanakurekodia ngoma.
Hata support yenyewe hawezi kupatia. As long as mtu ushafanya kwake kazi, umeona. Lakini sasa ni maproducer wa Busia, msikwage hivyo mwanangu wase. Tumejitahidi safi.
Msupport hao vijana, kijana akikuja kufanya kazi, at least pia
Tunajitafuta mwanangu. Mimi hapa nikitoka mwanangu, studio yako imetoka. Unajua sitakuwa nafaa tunasapotiana.
lazima tupigane support.
Kazi okay, umejitahidi mwanangu, umefanya kazi yako safi, hela umejitafuta kwenye jasho. Muziki umeandika, yani umepasua kichwa sana kwenye kuandika muziki. Unatarajia production iwe
Iwe kali. Naeletea ngoma naimba kama gospel. Na ni bongo, unashangaa sasa hii.
But ona nini muziki, acha nikwambie hivi. Kwenye game ya muziki wa bongo, yani muziki ya love song, ma producer inafaa mpasue sana vichwa. Hiyo sio dancehall.
Hiyo sio dancehall.
Hiyo sio dancehall. Umeona? So dancehall sio
Sio hip hop.
drill, wanasema drill, sio hip hop, sio rumba mwanangu. Muziki wa bongo, muziki wa love song, wajua ni vocal hiyo.
Yaani sauti hapo wanaangalianga yani ni shairi hapo tunazingatia sana, tunazingatia mshororo, mizani, unaona?
Vocal.
Yaani haikuwa yani inakuwa yani haikuwa tu ati unaangalia yani unafaa unachambua jinsi watu wanachambua ushairi ama lazima kuwe na
Like, lazima producer wa Busia bana, tupasue vichwa kwenye upao, kwenye wakati una edit kazi ya mtu. Mimi nimejitahidi, nimekupa hela yangu ile yako yote, natarajia kitu safi, muziki uwe mtamu ase. Ila mwanangu unasikika pale mwanangu, huko kwenye unajisikiza pale.
Sasa umetoka studio umekuja nyumbani sasa unasema wacha.
So pale lazima usikize muziki kwanza.
Lakini mimi nashangaa ukiwa pale kwa studio hii ngoma wewe unaimba vizuri. Sijui mbona ukifika nyumbani ama sijui kama umaipitia kitu kama hiyo.
Au mambo yapo, umeona? Yapo sana na. Wewe pale umesikika pale, hili chupa linapiga unyama sana.
Hii imeweza sasa, hii sasa imeweza wimbo wenyewe.
Ina mwanangu mpaka unatoka nje unasikia mpaka sasa wajua umeweka full volume pale, producer unaenda, producer ongeza kidogo, natoka nje kusikika ita sound vipi pale. Umejitahidi kule nje, uko tu hivi unasikika kazi yako pale, ndio hivyo utaitoa hapo, sijui inakuwaga nini unaona.
Lakini hebu niambie yako shida ni nini? Hebu niambie yako juu.
Siri ni maproducer.
Sasa nasema like shida hiyo kwa speaker, haiwezi kuwa speaker yako.
Ai bwana, sasa mimi speaker, okay, mimi speaker yangu itapiga kawaida,
Lakini shida ni producer, sababu hiyo speaker yako kuna nyimbo huwa zinaimba tu vizuri.
mbona inaenda vizuri tu, umeona?
Sasa inaonekana hii yangu ndio.
Hata wakati unajirekodi sema muziki mtamu mwanangu pale.
Na msanii, wimbo wako kuna wimbo wako gani ambayo ilikubamba ambao ukasema hii wimbo nimeifeel? Unajua kuna ile wimbo unaandika ambako unasema wimbo wenyewe hii imeni, lazima kuna wimbo moja mpaka